Ndugu zangu waalikwa nyote ambao mmehudhuria katika shughuli hii, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee kutuwezesha kufika kwenye shughuli hii muhimu na adhimu yenye mnasaba na maendeleo ya nchi yetu. Ndugu washiriki, nimesimama hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali pamoja na uongozi wote wa Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Chama cha Wakutubi Tanzania na Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar kwa kuandaa hafla hii na kumwalika kiongozi wetu mkuu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa mgeni rasmi. Tunakushukuruni sana kwa heshima kubwa ambayo mmempa kiongozi wetu, na sisi tunasema kwa niaba yake asanteni sana. Natambua wengi wenu mmetoka nje ya Zanzibar, na kama ilivyoelezwa, inawezekana baadhi yenu ni mara ya kwanza kufika hapa kisiwani Zanzibar. Tunasema kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunawakaribisha sana na tunawashukuru na kuwapongeza kwa uamuzi wenu wa kuichagua Zanzibar kuwa mwenyeji wa shughuli hii, kwani mngeweza kuamua mkoa wowote ama pahala popote kufanyika shughuli hii. Tunakushukuruni sana, asanteni sana kwa heshima nyingine. Napenda kutoa wito kwa viongozi wa taasisi za umma na taasisi binafsi kuwawezesha wakutubi kuhudhuria katika kongamano kama hili na warsha mbalimbali ili kujiongezea maarifa na kuleta tija katika utendaji wao wa kila siku. Baada ya kusema hayo machache, na kwa heshima kubwa na kwa niaba ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, napenda kutamka rasmi kuwa kongamano hili la wanataaluma ya ukutubi Tanzania kwa mwaka 2025 nimelifungua rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Wizara ya Elimu tunakushukuru na tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Katika eneo hili la Wakutubi, Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya skuli zaidi ya 35 zimejengwa Unguja na Pemba. Skuli hizi za kisasa ambazo ndani yake pia kuna library za kisasa. Ujenzi wa hizi maktaba maana yake pia kuboreshewa mazingira ya wakutubi katika maeneo yao ya kazi. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema nizungumze hayo machache.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu jitihada zinazofanywa na serikali zetu mbili, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kuboresha elimu hapa Tanzania. Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar kwa maksudi tumeamua kutafsiri falsafa za viongozi wetu ili jamii iweze kufahamu yale yote yaliyokusudiwa kufanyika kwa maslahi ya taifa letu. Tumedhamiria kuleta mapinduzi ya kifikra juu ya maana na matumizi na umuhimu wa maktaba, umuhimu wa wakutubi katika kuiboresha elimu yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua utajiuliza kwa nini ukumbi umepwaya. Nature ya wakutubi ni watu wapole sana, na ndio maana hata tunapoingia kwenye maktaba tunakutana na maandishi yameandikwa "silence please", kwa sababu wanapenda sana ukimya. Kwa hiyo usishangae kuwaona kuwa wamelala, ndio nature yao kuwa hivyo. Ni Watu ambao wao wanatumia muda wao sana kwa ajili ya kusoma vitabu na kutoa maarifa mbalimbali kwa jamii. Wakutubi mpo?